Hii ni Wasafi Media, Wasafi FM 88.9. Mimi ni Rashid na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi amefanya ziara ya kutembelea jengo la Terminal 3 la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume hapa Zanzibar, ambapo mbali na mambo mengine ameeleza mikakati ya serikali katika kuhakikisha wanadhibiti juu ya matendo mbalimbali ikiwemo upitishaji wa madawa ya kulevya, huku akisema serikali itachukua hatua kali za kisheria kwa yoyote atakayebainika kutenda makosa hayo.
Kwanza niseme tu kwamba hao wanafanya vitendo hivi sasa hivi, mimi siamini kama wanapita hapa. Huduma sasa hivi za airport zetu, kama unataka kudakwa, tukukamate, tukufunge, uje ujaribu. Kwa hiyo hao wanaofanya hayo wajipange na tunawafuatilia. Kwa hiyo tunajua kwamba visiwa vyetu viko porous, ni bahari. Kuna watu wengi wanajaribu kutumia njia hizi za kutuma madawa. Na mimi niwaambie tu, sasa hivi tuko tunafanya investigation ya nyumba, taasisi na maeneo tofauti. Wanaoendeleza katika serikali hii ya awamu ya 8, mimi naambia acheni. Wanataka kutujaribu kwa mwaka huu, tutapambana nao na tutawakamata na sheria zitafanya kazi, tutawafunga. Na tutawafunga mpaka jela wataisahau. Kwa hiyo wajitayarishe. Na nyinyi waandishi wapeleke hizo taarifa. Lakini pia tumeangalia katika huduma za kusubiria ndege wakati tunaondoka. Sasa tumeanza katika arrivals, kuangalia viti, maduka, huduma za vyakula na vinywaji mgeni anazohitaji, usafi kwa mazingira. Kwa hiyo nimeridhika kwa kweli, terminal yetu kwa kweli ni ina viwango. Hata maduka yetu ni mazuri, nimejionea vitu ambavyo vyenye ubunifu vyenye asili ya Zanzibar. Kwa kweli huduma ni nzuri, lakini zaidi katika kasi ya mgeni anapoingia, anapowasili kuweza kuliangalia. Lakini pia nimeangalia upande baada ya mgeni kishawasili, anapotoka huku katika huduma za kuwepo, mambo yako mazuri. Of course kwa sababu ni terminal mpya, kuna vitu vya kurekebisha hapa na pale. Kwa watu wazima wanapohitaji wheelchair, kuangalia mtu kama anaumwa, kupata pharmacy atakwenda wapi kupata dawa, maji ya kunywa ataweza kununua wapi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tayari wanaanza kujiweka sawa. Lakini pia katika huduma za e-visa, na ambayo hana e-visa, tangu anapopita anapitia control number, alafu ende benki akalipe, alafu hatima yake athibitishe kama tayari ameshalipa. Anapitia maeneo matatu. Naamini kwamba pale panapokuwa na wageni 200 mpaka 300, basi yule mgeni wa mwisho anza kuchukua hata masaa mawili mpaka masaa 1.5. Na haya nimekuwa naletewa. Kwa hiyo nitakaa na wenzangu ili tuweze kuwashauri jinsi gani ya kuweza kuboresha huduma, na hasa kuweza kuwashauri wageni, watalii, watu katika nchi hasa katika za bara la Ulaya watumie mfumo wa e-visa.